Usijue ya kwamba uko ukoma, uko ukoma ambao unazuilia baraka zako usijichanganye na wakuu. Haleluya, mwana wa Mungu. Nimekuja leo nikutie moyo ya kwamba hivi yuko Mnadharayo ambaye anakwenda kusafisha maisha yako, anakwenda kusafisha nyota yako ambayo imetiwa uchafu, imetiwa unajisi. Kila unachokifanya unanuka, mbele ya watoto wako unanuka, mbele ya ndugu zako unanuka, ukweni unanuka, mbele ya mume wako unanuka, mbele ya mke wako unakimbiwa, kazini nako unakimbiwa, kwenye mashamba unadharauliwa, kidukani nako, hata duka nalo umeweka bidhaa hizo hizo, wenzako wameweka hizo hizo, huwezi, hakuna wateja wanaokuja, maana pananuka, pana ukoma. Umetengwa katika ulimwengu wa roho. Wewe vitu vyote unaviona viko sawa katika ulimwengu wa nyama, lakini katika ulimwengu wa roho una ukoma, mtumishi wa Mungu, una ukoma, wewe hujajijua tu. Yesu anataka kutembelee ili afanye kitu kwako. Ondoa kiburi. Naamani alikuwa na kiburi. Naamani alipojiona ni mwenye cheo, na mtumishi wa Mungu anamwambia hivi, nenda ukajichombia mara saba Jorodani. Akasema, we, mito iliyoko kwetu ile ni mikubwa sana, tena ni mikubwa mizuri, tena ni misafi, mbona ni bora kuliko mito yote ya Israeli. Unaniambia kitu gani? Nataka nikwambie Mungu anatumia vinyonge. Wewe saizi naongea na wewe, ninakwambia habari za kukombolewa na kufunguliwa kwako. Unasema mbona nimepita kwa manabii wengi sana, mbona nimepita kwa mitume wengi, wamefanya, wameniombea, sijabadilika. Mbona? Na wewe una maswali kama Naamani. Hata Naamani naye alikuwa na maswali. Bwana anatumia vinyonge kuviaibisha vikubwa. Kwa hiyo nataka nikwambie, usishupaze shingo yako. Ninapokuambia ya kwamba ni wakati wako wa mabadiliko, ni wakati wako wa kubadilishwa historia. Wewe amini tu ya kwamba huyu Yesu tunayemtaja, tunapotuma ujumbe kwako, usiseme nilisubiri aingie nyumbani mwangu, mimi nilisubiri labda niombee, labda niombee kwa staili hii. Mungu anavyojibu si vile unavyowaza wewe. Hiyo ni Isaya anasema hivi, mawazo yangu mimi yako juu sana kuliko mawazo yenu, njia zangu ziko juu sana kuliko njia zenu. Haleluya, mwana wa Jehova. Mungu anataka kutendee, Mungu anataka kutumie katika haya maisha ulio nayo. Hebu chunguza mwenyewe juu ya mapito haya ulio nayo, ni mangapi umefanya mema lakini hawakumbuki hata moja? Ni mangapi umetenda lakini umeambulia vichapo, umeambulia kudharauliwa, umeambuliwa tu kukataliwa. Hebu simama na Bwana atakuheshimisha. Bwana atakuheshimisha. Yesu pekee ndiye atakayekuheshimisha. Achana nao, achana nao wanaokuangalia vibaya, achana nao wanaokujadili, achana nao wanaokuchimbia mashimo. Mwangalie Yesu pekee, kama Naamani alivyokubali, akatii, akashauriwa. Mitume wakamshauri, waliokuwa pamoja nao wakamshauri, maana wale walikuwa ni watumishi wake. Wakamwambia ya kwamba bwana mkubwa, huyu mtu angekwambia vitu vikubwa zaidi usingetenda. Tumeuanzisha msafara kutoka kule kwa Washami, tumesafiri safari ya mbali, tumekuja na magari yetu na farasi zetu. Leo hii unakataa kuingia mtoni. Hata wewe ninapokuambia habari za kuokoka bado unakataa. Maana nasema ya kwamba watu hawa wasipobatizwa hawataokoka, hawatauona ufalme. Yaani usipobatizwa kwa maji na kwa Roho huwezi kuona ufalme. Hiyo usidanganyike. Nimekumbuka nina wiki mbili tatu hivi, mmoja kanipigia kutoka mbali akasema, mama, mimi moja mbili tatu nina shida ziko hivi ndani, ziko moja mbili tatu. Nikamuuliza swali, je, umeokoka? Akasema hapana, mimi sijaokoka ila ni Mkristo tu. Nikasema ya kupasa umkiri Bwana na kuwa Mwokozi, ukubali kubeba huu wokovu. Ukishapokea huu wokovu, muujiza nitakao kuombea utapata kudumu humo ndani. Akasema mama, kama ndo hivyo po basi ngoja nikajifikirie. Nilijua nachukua tu muujiza. Usidanganyike, muujiza bila wokovu haudumu, muujiza bila Yesu haudumu. Utaibiwa kama siku zote ninavyokuambia. Lazima utengeneze njia, utengeneze matendo yako, utengeneze huduma yako, uwe na ushirika na Bwana, uwe na ushirika na Yesu, ili muujiza wako ukutokee, na unapokutokea uwe wa kudumu. You must have permanent blessing. Hallelujah. Lazima baraka zako ziwe za kudumu. Baraka zako ziwe za kudumu. Zinakuwaje za kudumu? Ndio maana tunamwona ya kwamba Naamani akakubali, akatii, akasema nimejua hakika ya kwamba hayuko Mungu mwingine dunia nzima anayeweza kutenda matendo kama haya. Hayuko Mungu mwingine kama Mungu wa Waisraeli. Naamani mwenyewe aliyekuwa anawapiga wa Waisraeli akasalenda, akasaluti, akasema hayuko Mungu mwingine. Hata mimi nataka nikwambie, hatuna jina jingine tulilopewa bali ni jina la Yesu pekee ambalo ninalituma kwako dakika hizi, ya kwamba tengeneza njia zako, Acha kiburi chako, acha kuangalia cheo chako, acha kuangalia pesa zako, hazitaweza kukusaidia juu ya pito lako ulilo nalo, juu ya shida yako ulio nayo. Cheo chako hakitakusaidia, pesa zako hazitakusaidia, utakufa tu, utakufa katika shida hiyo. Duniani mnayo dhiki. Tunampata Yesu kwa kutubu, tunampata Yesu kwa kutengeneza. Tengeneza njia zako, tengeneza mapito yako. Njoo kwa Yesu atakutetea, njoo kwa Yesu atakupigania, njoo kwa Yesu atakusafisha, atakuchunja katika kisima chake, atakuosha kwa damu ya Yesu, atakutakasa kwa damu ya Yesu, atakujaza nguvu ya kutembea na ushindi wako. Hata hivyo Naamani akarudi kwa shangwe, lakini wewe usifanane na Gehazi, usifanane na Gehazi aliye mwongo, usimdanganye Mungu. Mungu wetu hadanganyiki. Gehazi akawa mwongo, akajua ya kwamba Mungu anafichika, akakimbia kwa siri. Usilingane na Gehazi, usifanane na mtumishi wa uongo. Wako watumishi makanisani ambao wanaendelea kuficha kazi ya Mungu. Bwana anasema ya kwamba Gehazi alirudishiwa ugonjwa wake mara saba, akawa na theluji kupita ile ya Naamani. Vivyo hivyo nataka nikwambie, Yesu wetu anaangalia, Mungu anachunguza moyo, anaangalia jaribu ulilo nalo, anaangalia shida ulio nayo, anaangalia tabu ulio nayo. Hiyo ndiyo anayokuagiza ndani ya muda huu wa sasa. Anataka utengeneze njia zako, anataka utengeneze mapito yako, ukubali ujumbe tunaokuambia ya kwamba tengeneza njia zako. Bwana atakutokea, atakufungua tu, ataondoa huo uchafu ambao umepakwa yamkini toka utoto, yamkini umepakwa toka maisha yako, au katika mkumbo ulioishi na ndugu zako, au ni marafiki, au ni majirani, au ni laana ya ukoo, au ni balaa gani zilikukuta katika jamii yoyote ile ulipoishi, popote ulipopita, popote ulipolala, popote labda kwenye ukoo ulikoingia. Neno la Mungu linasema ya kwamba haijalishi iko shida ambayo ni ngumu sana, hakuna jambo gumu liwezalo kumshinda Mungu. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, atakutetea na atakutokea, atakufungua katika njia hizo, atakupigania katika njia hizo, atarejesha mwili wako, atarejesha furaha yako, atarejesha amani yako, atarejesha uchumi wako, atarejesha watoto wako, atarejesha vilivyoibiwa, afya yako iliyoibiwa atairejesha. Hata Naamani aliibiwa, hata Naamani na ushujaa wote. Na mimi nataka nikwambie, na kazi zote ulizozifanya na huduma zote ulizozifanya, bila Yesu kuweka mkono wake, bila Bwana kukubariki pale, bila Bwana kukufadhili pale, bila Yesu kukulinda pale, wewe utaonekana tu ni kinyago, wewe utaonekana tu hufai, mji na mtaa utakucheka, majirani watakucheka, ndugu zako watakukataa, lakini Bwana akiweka mkono watakupokea kama walivyompokea Naamani aliporudi kwao Samaria. Hebu wewe tafakari, mfalme wa Samaria alifurahije? Jeshi la familia ya Samaria lilifurahi vipi? Wasamaria wenyewe walishangiliaje baada ya kuona shujaa wao, baada ya kuona jemedali wao amekuwa mtu safi, amekuwa kama wao? Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe nataka nikwambie kwamba mbingu zitakupokea, watu watakupokea, jamii itakupokea, watu watakurudia, kwa sababu Bwana anakwenda kuweka mkono wake. Atakuondolea kunuka, atakuondolea unajisi, atakuondolea kukataliwa, atakuondolea kukinaiwa, kwa sababu wewe ni Mungu. Ni Mungu pekee atakayeweza kukukomboa wewe, ndiye atakayeweza kukutetea. Lakini mwanadamu hawezi, matabibu hawawezi, waganga hawawezi. Ni Yesu pekee ambaye tunalituma neno la kinabii kwako kwamba hapa ulipo sio kwako, njoo nyumbani kwa Baba, huko uliko ni ugenini, hapa duniani tunapita. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Hapa duniani tunapita. Hapa duniani ni wasafiri, na tunaposafiri duniani utapeleka nini mbele za Mungu? Au ndo bado utakuwa unanuka na ukoma huo? Au ndo utafanana na Gehazi? Ninakutia moyo, njooni kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, yanawezekana. Utakombolewa, atakufuta machozi. Atakufuta machozi katikati ya msiba huo, katikati ya kifungo hicho, katikati ya laana hiyo. Bwana yuko kazini kwa ajili yako. Alikuleta duniani kama alivyomleta Naamani, vivyo hivyo akamtetea, na wewe atakutetea, na wewe atakupigania, na wewe atakusafisha, na wewe atakufuta machozi. Jamii yako itakufurahia, mme wako atakufurahia, ndoa iliyo kimechanika, ndoa iliyo kimelaluliwa, umepika vizuri, anaona vinanuka tu, hata unampelekea maji anamwaga naweka mengine, hata ungeandaa vipi unanyosha nguo, anaona hujanyosha. Hata mchumba ulikuwa naye mzuri, leo hii amekugeuka kwa sababu hujajua uko ukoma kwenye ulimwengu wa roho, hujajua nyota yako imeshachafuliwa, hujajua kwamba tayari umeshapa kwa uchafu. Kwa hiyo ninakutia moyo ya kwamba njoo kwa Yesu utasafishwa. Watakukumbatia ndugu zako, watakurejea wachumba wako, watakurejea marafiki zako, watoto wako watakurejea, ndugu zako watakurejea, wenye vyeo wenzio watakurejea. Bwana atakuketisha pamoja na wakuu. Glory.
Haleluya. Muda wangu ndo kama kawaida. Wewe unayesema niko hapa kutengeneza, cha kwanza ondoa kiburi kama cha Naamani. Mimi nina cheo, nilijua kwamba Elisha atakuja kunipigia saluti. Alo, Mungu anatumia vinyonge, Mungu anatumia usivyovizania wewe. Ondoa kiburi chako, sema mimi Mungu niko hapa. Haya, nifuatisha maneno. Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimeondoa kiburi cha moyo wangu, nimekubali kukufuata. Futa jina langu kuzimu, andika jina langu katika ufalme. Ninaomba unisafishe, ninaomba unirudie, unirejeshe vitu vyangu na mwili wangu na afya na nyota yangu iliyochafuliwa kwa muda mwingi, nikutumikie nayo katika jina la Yesu Kristo. Pokea wokovu, amen. Wewe unayesema unayo shida, ngoja niombe. Shika kifuani kwako, shida yoyote, ni mgonjwa, shika mahali pako. Mungu wangu na Baba yangu, asante kwa ajili ya muda huu. Nalituma neno lako kumtoa mtumishi wako. Ninamjombea katika damu ya Yesu Kristo mara saba, akaibuke akiwa safi, akaibuke na vitu vyake, akaibuke na baraka zake, akainuliwa na vitu vyake, akainuliwa na huduma yake, akainuke na nyota yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea haja ya moyo wako, amen. Mimi ni mwinjilisti Paulina Kalonge kutoka kanisa la Church of God. Tuko hapa jijini Mbeya, tuko kata ya Uyole, pale Uyole ya kati. Namba zangu za simu, wengi wananiambia na atamka sana haraka, ni 0753 90 12 23, 0753 90 12 23, 0753 90 12 23. Njoo mwanangu mzuri.